Habari wapenzi wafuatiliaji wa channel hii, leo tutaangalia mazao jamii ya kukubita na leo tutaangalia zao aina ya boga. Boga ni zao ambalo mmea wake unakuwa wa kutambaa na ni la mviringo. Ngozi yake ni nyororo na rangi yake ni ya njano inaelekea kwenye rangi ya chungwa au rangi ya kijani. Katika boga kuna mbegu na kuna kitu kinaitwa masa. Asili ya maboga ni wapi? Boga asili yake ni Amerika ya Kaskazini. Maboga yamekuwa yakipandwa kwa ajili ya biashara na chakula. Kwa sasa maboga yamekuwa yakilimwa maeneo mbalimbali duniani. Antarctica pekee ndio maboga hayawezi kustawi. Mataifa yanayozalisha maboga kwa wingi ni Marekani, Kanada, Mexico, India pamoja na China, na huwa yanatumika kwa ajili ya chakula. Maboga yanahitaji nini? Maboga yanahitaji hali ya hewa nzuri ya joto la wastani kutoka kwenye jua. Pia eneo ambalo halituamishi maji, udongo wake uwe na pH kati ya 6 mpaka 6.8. Pia udongo uwe na joto inchi 3, yani sentimita 7.6 kushuka chini, angalau nyuzi 60 za Fahrenheit. Maboga yanadhoofika kama maji yatakosekana. Yanahitaji maji lakini sio maji yanayotuama. Hakikisha umetayarisha shamba vizuri, liwe safi kwa kutumia jembe la mkono, la ng'ombe au la trekta, na unaweza ukachanganya samadi ili kurutubisha shamba kama upatikanaji wa samadi ni mzuri. Unapotaka kupanda, tayarisha mbegu. Mbegu za maboga zinatoka ndani ya boga. Kuna mbegu zinazotoka kiwandani ambazo siku hizi zinauzwa, kwa hiyo utaamua ni mbegu zipi upande, lakini mbegu za kiwandani, mbegu bora hizi ni nzuri kwa sababu zina sifa nyingi za kustahimili ukame na kuzaa haraka. Inatakiwa uandae mbegu mapema kabla hujaanza shughuli ya upandaji. Upandaji wa maboga hupandwa kwa kufukia mbegu sentimita 1 au 2 chini ya udongo. Unapanda mbegu mbili kila shimo. Hakikisha umbali wa sentimita 30 kutoka shina moja mpaka shina lingine, na kutoka mstari mmoja mpaka mwingine kuwe na upana wa mita 2 ama mita 1.5. Baada ya kupanda, mimea yako inavyoanza kuota ni vizuri na unashauriwa kuweka matandazo, kwa sababu ni zao linalotambaa, ni lazima utandaze nyasi kavu, wenyewe mara nyingi zinaitwa mulch kitaalamu. Nyasi kavu na mabaki ya mimea mingine. Baada ya miche kuwa imeota na inaanza kutambaa. Kuweka nyasi kavu kuna faida nyingi. Faida mojawapo, inazuia magugu yasiote, lakini vile vile inazuia unyevu kwenye udongo, lakini vile vile inazuia mmomonyoko, lakini vile vile yanapooza inaongeza mbolea kwenye udongo. Hivyo kuweka matandazo yale ni vizuri, lakini vile vile yanazuia lile tunda linapozaliwa lisiwe kose baadhi ya magonjwa. Linapogusana na ardhi moja kwa moja linaweza likapata baadhi ya magonjwa. Matumizi ya mbolea. Katika matumizi ya mbolea yanatofautiana kutokana na mbegu na kutokana na shamba lako lilivyokuwa na rutuba, lakini samadi inashauriwa zaidi kuliko mbolea za viwandani. Udongo kama unahitaji mbolea, utatumia mbolea ya NPK. NPK ndio mbolea utakayoweka baada ya mmea wako unapokuwa pale unaanza kutoa maua kwa ajili ya kuzaa. Upaliliaji, palilia shamba nyasi zinapoanza kuota. Pia safisha shamba kuondoa wadudu. Shamba linapokuwa chafu hili linakuwa linakaribisha sana wadudu. Kwa baada ya hapo utapalilia. Uvunaji wa maboga ulikomaa baada ya siku 95 mpaka 120. Ili kujua kama liko tayari, utaona kikonyo kinakuwa kimeanza kukomaa. Basi hapa unajua mzigo wangu uko tayari. Kuhusu wadudu na magonjwa, nimesema zao hili ni zao jamii ya mazao ya kukubita. Kukubita hii inachangia pamoja na matango pamoja na matikiti. Magonjwa mengi yanayosumbua mazao haya ni pamoja na ukungu, ambao ukungu pamoja na utitiri pamoja na wadudu wengine. Lakini ukungu umekuwa ndo changamoto kubwa sana kwenye maboga. Utakuta majani yake yanapauka, yanaweka unga unga mweupe juu ya majani. Kwa hiyo kulingana na hii basi utatafuta dawa za ukungu za unga au za maji yoyote ile kulingana na eneo uliko.
Hivyo utatafuta dawa yoyote ya ukungu kulingana na eneo uliko, lakini pia unaweza ukapiga dawa za wadudu, insecticide na fungicide yoyote ile, ili kuondoa hayo magonjwa. Magonjwa sio mengi sana, zaidi ya ukungu na utitiri. Unaweza ukatafuta dawa ya mission, au mimi kama mimi nakushauri, ili kudhibiti magonjwa yote unaweza ukatumia FarmGuard pamoja na dawa yoyote ya ukungu, basi itakuwa imekusaidia kudhibiti magonjwa. Ninachokuomba na kukusihi ni kuSUBSCRIBE channel yetu ili uweze kupata makala mbalimbali kutoka kwetu. Asante sana, naendelea kufuatilia chaneli hii ya Kilimo Pesa ili ujifunze mambo mengi zaidi kuhusiana na kilimo. Asanteni sana.